Wafanyabiashara wadogo na wakati zaidi ya 100 kutoka nchi 17 za bara la Afrika wamekutana jijini Arusha kwa lengo la kujadiliana na kuona ni kwa namna gani changamoto zinazowakabili ikiwemo ile ya kutosajili biashara na kuwasababishia ukosefu wa masoko zinatafutiwa ufumbuzi wa kudumu.
Changamoto ambazo haswa zimefanana Tanzania na nchi mbalimbali kwa Afrika ni changamoto ambazo ni za kawaida, lakini kama tusipoziangalia na kuzifanyia kazi individually na kwenye taasisi mbalimbali hatutaweza kukua na kujitegemea kama Afrika. Changamoto mojawapo ni kwamba biashara nyingi ambazo tunazo ambazo ni za ndogo ndogo hawajajisajili. Biashara ni watu ambao wanafanya biashara, wanaweza kuwa wanatengeneza hela lakini hawako kwenye mfumo. So hilo ni tatizo ambalo sio Tanzania peke yake tunalo, bali ni kwenye nchi mbalimbali. So Accelerate Africa imekuja hapo kwa ajili ya kusaidia formalization ya hizo biashara ili ziweze kuwa kwenye mfumo wa kupata funding, kwa sababu tunajua mashirika mbalimbali, banks zinatoa mikopo, lakini lazima uwe kwenye level fulani, lazima uwe registered kwa wewe kuweza kuwa kwenye huo mfumo wa wewe kupata msaada aidha kifedha au kutafutiwa masoko.
Ada ya bima ni kiasi kidogo ukilinganisha na hela ambayo itabidi uitafute ili uweze kurudi biashara yako irudi pale ulipo. Kama nilivyosema, inaweza ikakurudisha hata miaka 10 nyuma, lakini kwa kutoa ada ya bima hauwezi kufilisika, biashara yako haiwezi kurudi nyuma hata kwa mwaka mmoja. Ukiangalia uwiano wa ile ada ya bima na yale mafao unayolipwa, basi na mtu akijitathmini kwa mlengo huo, na uhakika wa Tanzania wote tutakimbilia na kukata bima.
Tunakutana na wafanyabiashara hapo ndani, kuna wafanyabiashara wengi vijana na wanawake ambao wana biashara zao, lakini wengi hawajasajili, wengi biashara wanavyofanya hawajaweza kupata mitaji, hawana mitaji ya kutosha. Kwa hiyo kupitia mikutano hii inatufanya tuweze kukutana nao, tuweze kuwapa elimu, lakini pia tuweze kuwaelewesha namna gani ambao wanaweza wakapata mitaji katika benki ya CRDB na CRDB Bank Foundation.
Kushare experience zetu za biashara, za maisha, maana hii inaitwa first hand experience, na tupo hapa kutia moyo, tuko hapa kutia support kwenye small and medium enterprise kwamba it is very much possible, na kama mnataka kuwekeza nchini Tanzania na eneo ni Arusha, na mimi nitasema eneo ni utalii.
Mkutano huo ni wa tatu na umefanyika kwa mara ya kwanza hapa nchini ukiwa umeratibiwa na taasisi ya Accelerate Africa ambayo imejikita katika kuwawezesha wafanyabiashara wadogo na wakati kuweza kujiendeleza na kufanikisha upatikanaji wa masoko ndani na nje ya nchi. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.